Kuja hiyo tarehe 23 kwenye nyumba zenu, watakuwa wanauliza maswali. Tunasikilizana vizuri huko? Swali watakayouliza, kwanza, umri wako una miaka mingapi? Je, ni mwanamke au mwanaume? Umeolewa au umeoa au hujaolewa? Taarifa za ulemavu, kama tuna watu ambao wana ulemavu tuseme na chanzo chake ni nini. Tumeelewana? Taarifa za uhamaji, kama umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unawaambia. Mtaulizwa una kitambulisho cha NIDA? Kama huna unasema hapana. Kama una namba unasema nina namba, lakini kitambulisho sijapata. Taarifa hizi zinapelekwa serikali kuu, wanaenda kuambia NIDA Songwe kuna tatizo, wananchi wa Mheshimiwa mbunge Philipo Mulugo hawana vitambulisho vya NIDA, na kwamba sasa NIDA waje kwa ajili ya kutoa vitambulisho hivyo.
Na miongozo na wananchi mjue siku hiyo mfanye nini. Katika mikutano yangu ya kata, wananchi mje msikilize miradi yenu kwenye masuala ya maji, barabara, umeme, elimu, afya na mambo mengine mengi mengi mengi. Songwe, ndugu yetu Simalenga tunashirikiana naye vizuri sana wananchi wa Mkwajuni kuleta ujumbe kwa ajili ya kuhamasisha zoezi la sensa.
Ya leo nimeona yako vizuri kabisa. Alafu pia tumepata fursa ya kupata watu kwa ajili ya kuhamasisha sensa. Sensa ni muhimu, kwani sensa ukihesabiwa unapata haki yako ya msingi.
Mashindano haya ya Simba na Yanga ilikuwa ni kwa ajili ya kuhamasisha sensa ndani ya jimbo la Songwe na mkoa mzima na Tanzania kwa ujumla. Kwamba sensa, umuhimu wa sensa ni kwamba serikali inataka kujua takwimu na au idadi ya Watanzania kwa ujumla wako wangapi. Wale wanani wa sensa watakapokuwa wamefika nyumbani, wewe ndugu mwenye nyumba inatakiwa utoe ushirikiano kwao.